TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam. Leo tuko katika channel, katika studio yetu tunaendelea na vipindi vyetu rasmi kwenye channel hii. Hautavikuta sehemu nyingine, ni kwenye channel ya Rais TV Nurul Islam. Bado usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na kufuatilia vipindi mara kwa mara, muda kwa muda, sababu ni vipindi mfululizo. Tayari shekhe wetu ameshawasili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam shekhe, karibu tena katika studio yetu hii na kuendelea katika vipindi ambavyo viko ni rasmi kwenye channel ya Rais TV Nurul Islam.
Asante sana, tushakaribia inshallah.
Naam, bila kuponda muda wetu, leo ni darasa namba 3 ya mafunzo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio tutaanza nayo. Tunampa shekhe apate nafasi ya kutuongoza ni nini ambayo tunapasha kuifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni vipi tunaweza kuushikilia mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani ili mradi somo yetu ipande na nguvu na siku ya Kiyama tukapate mavuno. Karibu shekhe.
Asante. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi ja'ala as-siyama ruknun min arkanil Islam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa ta'ala wa tamassaku bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Asifike Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye aliifanya funga ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye aliyesema Uislamu umejengwa kwa nguzo tano. Mojawapo ya hizo nguzo tano ni funga ya mwezi wa Ramadhani. Pia tunaziomba ziada na rehma na amani ziwaendee watu wa nyumbani kwa Bwana Mtume na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakayejaaliwa kumfata Mtume mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Allah kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao.
Amin.
Wapendwa Waislamu ambao mnaotusikiliza kunako muda kama vile huyu, kwanza kabisa tunahusia nafsi zetu na pia tunahusiana sote kwa pamoja tushirikiane katika kumcha Allah ukweli wa kumcha, na tumuokope Allah ukweli wa kumuokopa, kwa kutambua kwamba leo tuko duniani, kesho tutatoka, na hakuna kitakachotusaidia isipokuwa kile kizuri ambacho tulichokitanguliza kwa Allah. Na kizuri ni kile aliyokitaka Allah, akakiamrisha, akakilazimisha, akakitaka watu wake waweze kukifanya. Na kibaya ni kile ambacho Allah aliyokichukia akaona kwamba hakifai, akakiwakataza waja wake. Pia mambo yote hayo katika kuyafanya tuyafanye kwa kufata maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wapendwa Waislam, karibu mara nyingine katika kipindi cha Rais TV Nurul Islam, kipindi maalumu ambacho kinachoambatana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Funga ambayo ni faraja kwa kila Muislamu, funga ambayo inampa bishara kila Muislamu ambaye atakapoifunga kwa kutarajia malipo kwa Allah na akaifunga kwa kufata utaratibu uliowekewa na dini yake tukufu ya Uislamu, bila shaka huwa na mategemeo na matarajio kupata malipo yaliyokuwa mazuri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Tabaraka wa Ta'ala anazungumza, anasema asiyamu li, Allah anasema funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye ambaye nitakayesimamia malipo ya kuwalipa wale wenye kufunga. Kwa Kwa hivyo nategemea yoyote ambaye anayemjua Allah, ukubwa wake na ukarimu wake na huruma wake, akifikia kulipa hawezi akalipa kile ambacho kisioridhisha kwa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, fuatilia kipindi chako cha mafunzo maalumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kupitia kunako channel yako ya Rais TV. Na bila shaka tuko tayari kupokea ushauri na maelekezo kwa roho nzuri na upendo. Chini andika ushauri wako na maelekezo yako, tufanye nini ili kipindi kiendelee na kiwe kinakufikia mara kwa mara kwa faida ya umma wa Kiislamu kwa wa hivi sasa na wale watakayetokea baadaye. Mpendwa Muislam, anwani ya darsa letu la leo, lengo la funga katika Uislamu. Lengo la funga, kwa sababu ummati Muhammad umelazimishwa na Allah kufunga. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi mlioamini mmelazimishwa na Allah kufunga kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu. Maana yake ibada ya funga ni lazima, tumelazimishwa na Allah, ni amri tulioamrishwa na Allah. Mwezi wa Ramadhani ukiandama, mwezi wa Ramadhani ukifika, ukawa uko hai, ukawa na siha iliyokuwa nzuri, ni lazima wewe Muislamu utake usitaki ufunge. Sasa funga hii lengo lake ni nini hasa? Ndiyo anwani ya darsa letu la leo, malengo. Yule yoyote ambaye atakayechukua jukumu la kufunga asifungi tu kama ada, kwa kuwa amezaliwa anaona baba yake anafunga, amezaliwa anaona mama yake anafunga, amezaliwa ndani ya jamii ambayo inayefunga, na yeye akachukulia hivyo hivyo kuwa anafunga, kuna hatari mbele ya Allah asipati lolote. Muislamu mzuri ni yule ambaye anapotaka kufanya jambo, kwanza jambo hilo huliweka mezani mwake, analitazama faida yake na madhara yake na kwa nini nifanye, ili mwanadamu asije akafanye kazi isiyokuwa na malipo. Sio kila chenye mwanadamu atafanya atapata malipo, na kuna yale ambayo mwanadamu anaweza akayafanya asipati malipo, na Uislamu hautaki mwanadamu kufanya jambo ambalo lisiokuwa na faida. Kama unahitaji kulala, lala kwa faida. Kama unahitaji kufanya kazi, fanya kazi kwa faida. Kadhalika na kama unataka kufanya ibada ya aina yoyote, tafuta kwanza faida ya hiyo ibada, na hii ibada iwapo nitaifanya kwenye utaratibu gani ili nifikie ile faida ambayo ninayoikusudia. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, lengo letu ni kutaka kujua lengo la swaumu ni nini. Lengo la swaumu Allah tabaraka wa taala ameliweka wazi ndani ya Qur'ani. Na wewe ndugu yangu Muislamu, unapohitaji matunda, unapohitaji mbegu nzuri, jaribu kuiangalia ndani ya Qur'an. Na ibada yoyote unayoamrishwa, jaribu kuiangalia ndani ya Qur'an, utaratibu wake na maelekezo yake na malipo yake na namna ya kufikia ibada hiyo. Hayo ukiyaikalia chini kwa akili ya kutambua na kuelewa, ndugu yangu Muislamu, utafanya kitu cha faida. Kama ni mbegu utapanda, mbegu hiyo itaota na italeta matunda, kwa sababu umetulia na ukafikiri na ukaangalia kwa upana na marefu, ukaona faida ya kitu, na wewe ukaendea ile ile faida ya kile kitu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, lengo la funga lilitajwa ndani ya Qur'ani katika aya ambayo tuliyosoma, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kama wewe ni msomi wa Qur'ani na uko katika bahthi ya kutafuta lengo la funga, kutafuta maksudio ya funga na faida ya funga, unapofika hapa chini la'allakum tattaqun, bila shaka unafika unapiga mstari. Bimaana ni kwamba funga lengo lake Ni kumcha Allah, ni kutafuta ucha Mungu, ni kuwa mcha Mungu, ni kuwa mcha Mungu, ni kuwa mtu mwema, ni kuwa Muislamu wa uhakika, Muislamu wa ukweli. Mcha Mungu ni Muislamu wa ukweli. Mcha Mungu ni yule ambaye anayemuokopa Allah usiku na mchana. Mcha Mungu ni yule ambaye anayehalalisha halali aliyoihalalisha Allah. Mcha Mungu ni yule ambaye anayeharamisha haramu aliyoiharamisha Allah. Kwa hivyo mazuri aliyoyataka Allah, mcha Mungu anayafanya kwa ajili ya Allah. Maovu na machafu na mabaya aliyoyakataza Allah anayaacha kwa kumuokopa Allah, bila kutazama faida, bila kutazama undani wala nini. Yeye tu maadamu Mungu amesema acha, anaacha kwa ajili ya Allah. Huyu ndio mcha Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie na sisi pia atuweke miongoni mwa watu kama vile hao ambao wamekwishafikia sehemu ya kufanya kwa ajili ya Allah na kuacha kwa ajili ya Allah. Na hawa ndio ambao Uislamu wao umethibiti vizuri ndani ya moyo, kama alivyosema kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad, man ahabba fillahi wa abghadha fillahi wa a'ta fillahi faqad istakmala al-imanahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Yule ambaye atajaaliwa na Allah akafikia katika sehemu ambayo akatoa kitu kwa ajili ya Allah na akapokea kitu kwa ajili ya Allah, akampa mtu kwa ajili ya Allah, akamnyima mtu kwa ajili ya Allah, akaunga undugu kwa ajili ya Allah, akakatana na mtu kwa ajili ya Allah, faqad istakmala al-imanahu, bila shaka mtu huyu imani yake inakuwa imekamilika, kwa sababu maisha yake yote yanakwenda chini ya mamlaka ya Allah na maamuru ya Allah. Allah kimwamrisha fanya, anafanya. Allah kimkataza acha, anaacha. Na kile anachokifanya anakifanya kwa malengo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, funga ni mojawapo wa ibada ambayo mwanadamu anapoifanya kwa ajili ya Allah anapelekwa moja kwa moja katika idadi ya wacha Mungu, idadi ya watu wema. Na hawa wacha Mungu ndio wale watakaerithi pepo ya Allah. Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo hiyo.
Allahumma amin.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, lengo la swaumu ni kumuwezesha mwanadamu, ni kumuwezesha mwanadamu, ni kumuwezesha Muislamu awe mcha Mungu. Kwa hivyo utaratibu wa funga na maelekezo ya funga na namna ya kufunga, ukivitazama kwa jicho la yakini, moja kwa moja linakupeleka kunako vitu vya ucha Mungu. Unaacha kula kwa ajili ya Allah, unapata thawabu. Unaacha kunywa kwa ajili ya Allah, unapata thawabu. Mke wako wa halali ambaye umemuoa kwa mali za halali, ukakabidhiwa kwa halali, mchana wa Ramadhani sheria ya Mungu ikakwambia acha kukutana naye, ukaacha kukutana naye kwa kumtii Allah na mtume wake, unapata thawabu. Kwa hivyo moja kwa moja utaona kwamba ya vile vinavyoziwiliwa katika mchana wa mwezi wa Ramadhani, ukivitii na ukaviheshimu na ukafata utaratibu, moja kwa moja unapata thawabu na unakwenda katika idadi ya wacha Mungu. Mwenyezi Mungu aturuzuku ucha Mungu huo.
Allahumma amin.
Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, funga ni kumwezesha, ni ibada ambayo mwanadamu anapoifanya inamuwezesha kumfanya yeye kuwa mcha Mungu, na ucha Mungu huo anaufikia kwa kufuata maamrisho yote ya Allah na kuacha makatazo yote ya Allah kwa maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mwanadamu hafikii kuacha mabaya tu kwa kutazama yale mabaya, hapana, anafikia kuacha mabaya kwa maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanadamu hafanyi kizuri kwa kuangalia uzuri wa kile kitu, anafanya kizuri kwa maamrisho ya Allah. Anapofanya hivyo ndipo anakuwa amefikia kunako ucha Mungu, kwa sababu kuna wengi wako hapa duniani mazuri wanayafanya, lakini hawafikii kuwa wacha Mungu. Kuna wengi hapa duniani mabaya hawafanyi, lakini hawafikii kuwa wacha Mungu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yale mazuri walioyafanya waliyafanya bila kufata maelekezo ya Allah na mtume wake. Yale mabaya wanayoyaacha walitazama tu kunako ubaya wa kitu wakaacha, lakini hawakufata maelekezo. Kwa hivyo kizuri unachokifanya kwa kufata maelekezo ya Allah na mtume ndicho kinachokufikisha kunako ucha Mungu, na kibaya unachokiacha kwa kufata maelekezo ya Allah na mtume wake ndicho kinachokufikisha katika ucha Mungu. Allah turuzuku ucha Mungu huo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ili lengo hili la ucha Mungu litimie kwa mfungaji, liwe sawasawa pamoja na kujizuia kwake kula na kujizuia kwake kunywa na kujizuia kwake kuto kuingiliana na mkewe au mke kuto kuingiliana na mume wake mchana wa Ramadhani, hapana budi pia kuziwia vitendo vyote ambavyo vinaweza vikampelekea yeye kuvunja amri ya Allah. Ajiziwie tena na kila kitendo ambacho kinaweza kikawa ni sababu ya kumpelekea yeye kuvunja amri ya Allah, kiwe kizuri kiwe kibaya. Na pia ajiziwilie pia kitendo ambacho kinaweza kikampelekea kwenda kuvunja mafundisho na maelekezo ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kufunga akiyafanya hayo atafikia kunako ile barabara ya kumpeleka kunako ucha Mungu, na ucha Mungu wake huo utamfikisha katika njia ya kwenda peponi. Kwa hivyo wakati mtu anapokuwa anafunga kwa lengo la kutaka apate tunda la funga, na tunda la funga ni ucha Mungu. Kwa hivyo ajitahidi anapojizuia kula na kunywa na kujamiana, ajitenge mbali, acha kuziwia, ajitenge mbali na yale matendo yote ambayo yanaweza yakamsababishia yeye kuvunja amri ya Allah. Amri za Allah ziko wazi, zimetajwa ndani ya Qur'ani, zikatajwa ndani ya Sunna. Na kadhalika ajitenge mbali na yale matendo ambayo yanaweza yakamsababishia yeye akayafanya yale ambayo Mtume aliyoyakataza na akayakemea. Kwa hivyo mara kwa mara analazimika kuwa makini na lolote lile ambalo analoliona, na lolote lile ambalo analolisikia, na lolote lile ambalo analokutana nalo, kabla ya kulifanya au kuepukana nalo, kwanza awe makini na kulitazama kwa jicho la undani. Jambo hili faida yake kidini ni ipi nitakapolifanya, na jambo hili madhara yake kidini ni lipi nitakapolifanya? Jambo hili je, Allah analiridhia? Mtume analiridhia? Tumeamrishwa sisi Waislamu kulifanya? Hapo Muislamu akifikia hapo kwa jambo la aina yoyote, atakuwa amefikia kunako daraja iliyokuwa nzuri ya kumpeleka kunako ucha Mungu. Na mambo haya tumefundishwa pia na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatufundisha katika maneno mazuri akasema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu. Muislamu, unapotaka kufanya jambo lolote katika mwezi wa Ramadhani, kwanza fikiria mwisho wa hilo jambo, linakupeleka katika ucha Mungu, linakupeleka katika ridhaa ya Allah, linakupeleka kunako kutii mafundisho ya Allah na mtume wake. Liangalie jambo hilo, lolote lile, liwe likubwa liwe lidogo, liwe la kiibada, liwe la kimazingira, liwe la aina yoyote, lifikirie jambo hilo kwanza, liangalie linakupeleka wapi. Kwanza liangalie jambo hili faida yake ni ipi. In kana khairan fandhi. Jambo hilo ndugu yangu Muislamu, baada ya kulichunguza, wakati wewe unafunga ukalitazama jambo hili, ukaona kwamba jambo hili ikiwa nitalifanya litanipeleka katika ridhaa ya Allah, litanipeleka katika furaha ya kumfurahisha Allah, litanipeleka katika maridhawa ya Allah na mtume wake, litanipeleka katika kutekeleza amri ya Allah na mtume wake, basi jambo hilo mtume anasema lifanye kwa roho nzuri na upendo, tena kwa haraka.
Wa in kana sharran, na kama jambo hilo utalichunguza ukalitazama ukaona kwamba hili jambo litakutoa katika njia ya Allah, litakupeleka katika mabaya, Mtume anasema jambo hilo fanta ai fatruku, jambo hilo liache. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, tunachotafuta ni kipi katika mwezi wa Ramadhani? Tunatafuta wewe Muislam, ukibahatika kuingia katika mwezi wa Ramadhani, usifungi ile ibada ya ada, usifungi ibada ya mazoea. Kwa kuwa wewe ulizaliwa unakuta watu wanafunga na wewe unafunga, haujui funga hiyo lengo lake nini, unataka nini, unakimbia nini, unapupia kitu gani. Acha funga kama vile hiyo, haitokusaidia. Ibada ya ada haitomsaidia mwenye nayo, ibada ya mazoea haitomsaidia mwenye nayo. Ibada itakayomsaidia mwenye nayo ni ile ibada ambayo unaifanya kwa ajili ya Allah na maelekezo kutoka kwa Allah na mtume wake na ushauri kutoka kwa Allah na mtume wake. Ibada hiyo itakupatia faida, itakufikisha kunako malengo, na ukifika kunako malengo utapata ujira uliokuwa mnono, ujira uliokuwa mzuri utakayokuingiza ndani ya pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, utakapokuwa unafunga hakikisha matendo yako yote, maneno yako yote unayoyafanya yasiwi ya kumkanusha Allah na kumpinga Allah na sheria zake, yasiwi ya kumpinga mtume na kumkanusha mtume na sheria zake, yawe ya kumsapoti Allah kwa sheria zake na kutii na kuyafata yale yote ambayo aliyoyakusudia yeye mwenyewe. Na ili saumu yetu, saumu tunayoifunga ifikie tena katika malipo yaliyokuwa mazuri, ifikie katika sehemu iliyokuwa nzuri, hakuna budi pia kufungisha kila kiungo chako ambacho ulichokuwa nacho. Muislam ahakikishe kuwa viungo vyake alivyokuwa navyo vyote anaviingiza ndani ya funga. Isiwi tu ni funga ya mdomo, pasiwi kitakachoingia mdomoni chakula wala kinywaji. Isiwi ni funga tu ya wewe kukamata tu unaweka mikono unaziwia utupu. Viungo vyote ulivyokuwa navyo ni kuhakikisha navyo pia unavishirikisha ndani ya funga. Na katika viungo hivyo, ndugu yangu Muislamu, ni kuhakikisha kuwa mwili wako wote, mwili mzima nao pia unafunga. Macho yafunge, ulimi ufunge, masikio yafunge, mikono ifunge, miguu ifunge, mapua yafunge, tumbo lako lifunge, na utupu uliokuwa nao kuhakikisha nao unafunga. Na fikra, unapokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani, na fikra zako lazima zifunge. Maana yake ni kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao fikra zako ambazo uko nazo lazima nazo pia uzijungue, utazame ni fikra gani inayofaa na fikra gani ambayo isiyofaa. Kadhalika na hisia, yale mambo ya hisia, kadhalika nayo pia na hisia zako zifunge. Allahu Akbar. Na yote haya uyafanye na viungo hivi uvifungishe kwa kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa kufata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kufanya hivyo kutakusababishia funga yako inakuwa imara, inakuwa madhubuti, inatoka kunako ada, inatoka kunako mazoea, inakwenda kunako ibada rasmi, kwa sababu utajikuta wewe viungo vyako vyote vimo ndani ya funga ya maelekezo na ushauri wa kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Utajikuta kwamba funga yako mchana wake na usiku ni funga ambayo mara kwa mara inakuwa inafata utaratibu wa amri za Allah na utaratibu wa kuacha makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa Muislamu, kwa siku ya leo tungetosheka na kiasi hiki. Darasa letu la kufuata tutaangalia namna viungo vinavyofungishwa. Macho yanafungaje? Masikio yanafungaje? Mapua yanafungaje? Mpaka kufikia kunako miguu, ili muwili wote wa mwanadamu wende ndani ya funga. Na wewe Muislamu unaisikia darasa hili, jitahidi kulipokea kwa roho nzuri na mikono miwili, na darasa hili umuombe Allah tabaraka wa taala akujalie uwe mwenye kuyasikia mazuri na kuyatekeleza na kusikia maovu na kuachana nayo. Na pia haya unayoyapata unamfahamisha pia ndugu yako Muislamu. Tutoke kunakofunga za ada, tutoke kunakofunga za mazoea, twende kunakofunga za ibada. Kwa hivyo sharhe ya kila kimoja kimoja kwa kila kiungo ndio darasa litakalofuata. Mwenyezi Mungu atujalie, atuweke miongoni mwa waja wake waliokuwa wema. Endelea kufuata Rais TV Nurul Islam na kutoa ushauri na kutoa maelekezo ili tuboreshe vipindi vyetu na chaneli yetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yangu mtazamaji, kama jinsi ulivyosikia, tulikuwa tumejiandaa vizuri sana kwa umakini na kusikiliza. Tumpe shekhe masikio na kumtizama vizuri, kumpa macho kabisa, kusikia yale ambayo anatuambia. Itakuwa ni faida yetu ya kesho sisi, na ambao watafaidika mengi ni sisi ambao tunasikia na sisi ambao tunatia kivitendo, naye pia atapatia thawabu kubwa, sababu yeye kaichuma na kaamua kuyatoa. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare, bila kusahau wengine waliokuwa mbali hawana uwezo, waoneshe jinsi ambavyo wewe ulivyoingia katika channel hii. Tuna mambo mengi ya kufuatilia bado, kipindi namba 3, namba 4, namba 5 vinakuja. Usisahau kuwa tayari kwa kuvifuatilia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.